Ni hisia zilizotanda katika kijiji cha Ndeini kilichoko kilomita 3 kutoka soko la Kawethei, eneo bunge la Kangundo, wakiomboleza vifo vya watu 27. Walikusanyika katika kanisa Katoliki la Kawethei ambalo lilipoteza waumini 17, na hapa hisia zikawalemea. Mbunge wa eneo hili Johnston Muthama hajapoteza tu wenyeji wa eneo bunge lake, ila jamaa wenye uhusiano wa karibu, akawa amekuja kuomboleza pamoja nao
Mko peke yenu na hamtakuwa peke yenu. Jambo la pili, nyinyi mliofiwa hakutakuwa na shida hata siku moja ya kuweza kumaliza matatizo yetu, kwa sababu mna viongozi kuanzia na mimi na wale wengine.
na kuahidi kusaidia waliofiwa kugharamia mazishi ya jamaa zao.
Tufungue akaunti ya bank hapa, banki zetu hapa Tala moja haraka iwezekanavyo, ili pesa zote zile tunakusanya siwekwe wapi, ndio tupangilie mazishi, na ikiisha kama kuna pesa zitabaki tutoe kwa jamii ya kila mtu.
Familia ya maharusi nayo ilipoteza jamaa 6 kwa pamoja, mchanga zaidi akiwa mjukuu wa miezi 6. Na wanazidi kuhesabu majirani waliofariki kutoka kwa kila boma linalopakana na boma lao.
Me, I feel nimepoteza my friend, the love of my life and my mom. All of us tumepoteza.
Wanaomboleza vifo vya jamaa, marafiki na majirani, na kumbukumbu walizoacha wengi ndizo zinazowaliwaza jamaa zao walioachwa nyuma.
Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Yani when you see my mom singing that song, you also love her.
Katika soko la Kawethei, wafanyabiashara wapatao 7 wamefariki. Biashara zimesimamishwa, eneo zima likisalia kama mahame. Familia baada ya nyingine wakifanya mikutano kuomboleza. Wamesalia kunong'onezana kwa vikundi vidogo vidogo, mshtuko ukiwa umewakumba wote. Mzee Kivuvu alikuwa kwenye gari aina ya pickup lililokuwa kilomita 20 hivi nyuma ya basi lililokumbwa na mkasa. Anakumbuka kuokoa watu 10 na kuwakimbiza katika hospitali ya wote. Anasema walikuwa wanaweza kueleza maumivu waliopata, lakini baadaye akajuzwa kwamba walifariki wakipokea matibabu. Wote marafiki na majirani aliowatambua vyema.
Hiyo gari ilikuwa inainua mkuu ilikuwa juu yake, haikukuwa mkuu ilikuwa juu, na hiyo watu walikuwa hakuna mtu anaweza toka, wale wengine wakanyamaza.
Waliweza tu kuokoa watu kadhaa, wengine wengi wakawa wamekwama chini ya vifusi vya basi hili kwa muda wa saa 9, na gari lilipoinuliwa ikawa 23 waliokwama ndani walikuwa keshafariki. Huku maandalizi ya mazishi yakiendelea, watu wawili hawajulikani waliko, japo inaaminika kuna miili isiyoweza kutambulika. Kijiji cha Ndeini sio kijiji kikubwa sana. Kila mtu hapa ni jirani ya mwingine kwa hatua chache tu. Ni kumaanisha kila mtu anaomboleza vifo vya jamaa kadhaa, marafiki na majirani kadhaa. Damaris Kitavi nikiwa Ndeini, eneo la Kawethei, eneo bunge la Kangundo.